Bana ni aje kama kawaida bana, Mnazi TV tupo The Don hapa bana, ndipo ambapo inafanyika rehearsal kwa ajili ya uzinduzi wa moja kati ya album kali bana inayokuja hivi karibuni. Nazungumzia tayari imeshatoka, lakini uzinduzi rasmi sasa utafanyika Alliance Francaise pale Arusha. Of course itakuwa ni lit ile mbaya. So nimefika hapa kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya watu ambao wameapia hapa. Nimekutana na Zido, of course na yeye Zido Star yuko hapa na track namba 4. Of course Zido pia amehusika kwenye hapo ukurasa mpya ya msanii Chaba. So niko naye hapa napiga naye story mbili tatu atuelekeze. Zido, inakuwaje mzee?
I say fit fit baba.
Mzuka sana.
Na Mungu mnene rasta.
Kinyonge sana.
So kinyonge, mimi napenda kuwa mpole sahi.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unaamua kuwa mpole?
Nimeamua upole ni ukubwa rasta.
Okay.
Yeah man.
Sawa bana, mimi nimekukuta hapa, of course ni rehearsal na wewe pia upo kwenye album ya ukurasa mpya ya Chaba. Ni maandalizi na wewe upo kwa ajili ya maandalizi au wewe umekuja kusabai tu?
Kama unavyojua chochote ambacho kinafanyika live ili kifanyike vizuri lazima urehearsal. So unajua, kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kurehearsal ili kupata kile kitu kizuri, kile kitu kizuri ambacho tukikwenda kukideliver kinakwenda kuwa noma, kwa sababu tunatamani kufanya kitu fulani tofauti kabisa, na mimi naamini kaka mkubwa kajipanga kwa hilo Chaba, na watu watakwenda kushangaa. Huo usiku utakuwa ni noma noma, usipime.
Okay. So kwa yule mtu ambaye yeye alikuwa anatarajia bana siku ya Ijumaa tarehe 8 hatahudhuria yale mazingira au hata kuwepo, akawa anasema bana mimi sitotokea, unahisi atakosa nini?
Atakosa vitu vingi. Arusha sio kama ile tena ile ya makelele kuleteana fujo au nini. Sasa hivi watu wametulia, watu wanafanya muziki. Kwa hiyo mimi sitamani kama tuseme sijui atakayekosa, mimi natamani watu waje kusupport hii kitu ili ifanyike mara kwa mara, mara kwa mara, kwa sababu tunabidi tupushi mziki wetu pia, kwa sababu mziki unatumia gharama nyingi. Kama Chaba kajitoa kwenye gharama nyingi, kwa hiyo twende tukamsupport pamoja, yani twende tukajae, tusikilize mziki mzuri ili ifanyike vitu endelevu. Kwa hiyo lazima vitu visapotiwe.
Okay. So wewe kama kijana pia, Chaba of course ni brother, ni kipi kikubwa ambacho unajifunza ukiona vitu vikubwa kama hivi? Anafanya rehearsal almost karibu wiki nzima kwa ajili ya kujiandaa tu na uzinduzi ambao utakuwa ni siku moja. Wewe kama brother yako, kipi kikubwa ambacho unajifunza? Of course na wewe pia ni msanii.
Kwanza kwa yote Mungu ambariki Chaba kwa kila jasho lake ambalo analiweka kwenye mziki wake, au sio bana? Na mimi najifunza vitu vingi katika hatua zake anazofanya, katika njia zake anazopita, na mimi kujua naboresha wapi wapi, maana tunaongea, tunashare mambo mengi, na ni baraka sana pia kujumuika miongoni mwa hii historia ya kutengeneza hii album pamoja.
Okay.
Kwa hiyo mimi narudi pale pale tu support, alafu utaona mziki unavyokuja, mziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, tumalize na la mwisho bana kuhusiana na harakati zako pia za muziki. Of course tumeongelea kuhusiana na Chaba story mbili tatu. Mara ya mwisho kuachia ngoma yako bana mwanangu ni mwaka jana mwezi wa 3. Mpaka sasa hivi tunazungumza mwezi wa 5, almost karibu mwaka sasa na mwezi. Vipi? Kuna issue gani au kuna project nyuma ambazo zinakuja kubwa? Of course sasa hivi bana muziki wa town imekuwa watu wanatoa back to back. Lakini kwa upande wa Zido Star haonekani kama naye akisema bana na mimi ngoja na mimi nitoe bana. Kuanzia Machi mwaka jana 2025 mpaka this year 2026 mzee Soki. Toto, kuna nini huko nyuma ya kapeti?
Mimi sasa hivi nimekuwa nikitengeneza mziki mzuri. Sasa hivi ndio maana nilienda nikakaa Dar es Salaam kidogo kutengeneza pia mziki na makaka tofauti ambao wana hit, wanajua kuna sound pia mimi nilikuwa natamani kufanya.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona naachia project zangu taratibu, kwa sababu napenda niachie kitu fulani kizuri. Sitamani kuna mimi na kuna mziki sasa hivi najifunza na utaka kuuimba. Sitamani tu kuimba imba tena vile nilikuwa naimba, natamani kuwa mkali. Ndio maana najifunza hata ni kila nikiachia niwe naachia kitu ambacho kita make sense.
Okay.
Yeah.
So mashabiki wa Zido sasa hivi wategemee nini?
Kwa sasa hivi kuna nyimbo nimeshirikishwa na makaka na Kotunako inaitwa Switch, inapatikana katika platform zote, hata ukiingia YouTube unaipata.
Okay.
Nenda kasikilize ile chorus, kasikilize makaka walivyochana, acha comment pale. Yeah, enjoy hiyo kitu, ila soon soon naachia pia kazi nzuri sana.
Okay.
Yeah man.
Hiyo soon itakuwa lini mzee? Tuweke wazi.
Soon soon aishi mwezi au siku 30.